Karibu. Madiwani wa wilaya ya Geita wametakiwa kuwa mfano kwa jamii inayowazunguka katika kubuni miradi mbalimbali ya kimaendeleo itakayoweza kuinua wananchi na kuonyesha fursa zilizopo katika maeneo yanayowazunguka. Hayo yamebainishwa wakati madiwani wilayani humo walipotembelea miradi mbalimbali inayofanywa na diwani wa kata ya Busanda ambaye ameanzisha bustani ya nyanya kwa kulima wa kisasa. Karibu.
Greenhouse ndiyo imeanza katika kijiji cha Busanda. Kilimo hiki cha nyanya kinadaiwa ni cha muda mrefu na kwa aina hii ya ulimaji unavuna mwaka mzima. Ujengaji wa bustani hii ni njia ya kuhifadhi mazao yasipate madhara, hasa jua linapowaka sana.
1953 vijiji hivi hii kata imekuwepo mpaka sasa, lakini maisha yako chini sana, hasa zao la biashara lina yumba yumba la pamba. Nikaona nitafute njia mbadala. Njia mbadala nikagundua ni kilimo hiki cha greenhouse. Baada ya kuamua kwenda katika nchi ya Israeli kuchukua ujuzi huu.
Madiwani wanapata fursa ya kujifunza.
Mimi mwananchi wa kawaida nataka nitengeneze na mimi green house na nina eneo. Je, nitatumia gharama gani au shilingi ngapi? Hata
Kubwa unavyoona hivi, kuijenga hivi ilivyo na miundombinu yake yote hii na madawa na mbolea mpaka kuanza kuvuna, yani tayari unaanza kuleta matenga, gharama yake ni milioni 10.
Kilimo cha aina hii kinadaiwa kuwa na tofauti kutokana na uzalishaji wake kuwa mkubwa na nyanya zake zinastahimili kukaa kwa siku 30 baada ya kuzichuma, tofauti na wanavyolima wakulima kwa njia ya kawaida.
Greenhouse moja iko pale ndogo ambayo inachukua mashina 600. Nilipoiandaa mgeni rasmi, imenizalishia, nimepata karibu milioni 60 kwa mwaka moja, kwani nilikuwa navuna nusu kilo, nusu tani kwa wiki.
Zaidi ya wananchi 900 wamejiunga katika SACCOS katika kijiji cha Busanda wakishirikiana na diwani na kuangalia namna ya kuwa na miradi na hatimaye kupata mikopo ambayo itasaidia kuwainua wananchi kwa njia ya kilimo.
Kama sitakosea, inawezekana ikawa ni greenhouse hii ya kwanza kabisa katika wilaya ya Geita. Sijawahi kuisikia, itakuwa ya kwanza. Lakini pia ni washauri wananchi na waheshimiwa madiwani, tayari hapa tumeona tayari ni miundombinu ambayo tunatakiwa sasa tukabuni, hata wananchi wetu kule waliko tuwaelekeze waje wajifunze. Mwananchi yoyote ambaye anaweza, na tuwaorganize kupitia vikundi waje wajifunze ili waweze kufanya vitu kama hivi.
UWT imezindua mradi wa greenhouse pamoja na SACCOS ya Buyombe na Uvijiba vyenye lengo la kujikwamua kiuchumi. Salma Mrisho, Star TV, Geita.